Guys, I hope mko salama na I hope mmeshinda fiti. Kwa episode ya kesho tutapata ule beshte ya Naomi amekuja, si beshte ya Naomi, Karen na ule beshte yake wamekuja wameonana. Anaanza kumwambia, "Wow bestie, you are a genius." Huyu dem anamwambia, "Ah, please stop it, stop it, acha kushinda ukinichocha, kwani nimedu?" Karen anamwambia, "Listen and listen to me. Imagine ile nini, ile trick yako imework. Imagine Naomi amefall for it. What? What the hell? What do you mean? Unataka kuniambia imework? Eh, na sasa Alphonse kunaendaje?" Anamuonyesha keys fulani hapo kwa hiyo picha, anamwambia, "Taran! He's already given me his keys to his house. So I'm actually moving in in the next minute." Guys, Karen hajui Alphonse atamesa shangae. Huyo besti kuna vile anapinga, anamwambia, "Ai, hapana besti, haifai kukua hivyo. Aje sasa, unamkaje, unaendaje kwa stranger, I mean, he?" Tunatoka hapo tunapata Isabel, Babu J na Ian na Jojo wako place wamesimama wanaongojea kina Neema. So Ian anaanza kuuliza, "Na mbona Sharon aliongelea mamangu vibaya hivyo?" Babu J anamwambia, "Sikiza Ian, unaona tangu Sharon aende kufanywa ile operation yake, kuna vile kichwa yake siku hizi haikaangi sawa." Tunatoka hapo tunaona Mark na Neema wamerudi. Babu J anawauliza, "Mko aje, mko sawa?" Neema anajibu, "Ya, tuko sawa dad." "Okay, mnatakaje sisi sasa? Mnatakaje sasa?" Neema anawaambia, "Si sahi hakuna kitu ingine, ni kwenda tu home." "Okay, sawa basi. Si twende, nyinyi endeni, mimi," Babu J ni anaongea sasa. "Nyinyi endeni, alafu mimi na mrembo wangu tutakuja baadaye." Neema ako like, "Hapana dad, usishinde ukisema hivyo. Sisi, mi nitaketi nyuma na Ian, na nitashika Ian na wewe na Isabel mtakaa tu mbele, sawa." Sharon akiwa tu hapa anatokelezea anauliza, "La, wadau, ni nini mmezubazuba hapa? Tuelekeeni home, he?" Neema akamwambia Babu J, "Ah, kama basi Sharon anaenda, si basi unini? Kama basi Sharon anaenda, si basi mtaenda na taxi, sawa." Tunatoka hapo, tunaona hao wengine washaenda home. Jojo, Ian, Mark na Neema wameshaenda home. And then Mark anaanza kuita na Kate, Kate, Tom. He, the next minute Jojo anaanza kusema ati, "Ache guys, acheni niende nikaangalie Jaden." Neema ako like, "Ala, kwani Jaden anaishi huku? How comes?" Jojo naye ako zile za, "Ah, ma'am, usijali, kila kitu itakuja tu kujileta yenyewe." Before amalize tu hivyo, Ian anaanza kuambia Neema, "Ah, ma'am, mamake alipass." Neema ako like, "What? Mamake?" "Eh, mamake alipass, alafu after mazishi ya mamake, babake kuna vile alichizi." Neema anashtuka, anashangaa, yani all this time nimekuwa jela, vitu zimehappen tu hivi suddenly, how? Neema anashtuka. Jojo anaenda anamkaribia, anamwambia, "Usijali ma'am, kila kitu you happen na reason na purpose." Tunatoka hapo tunaona Duncan na Val wako kwa nyumba. Kumbe walisharudi kutoka out. Ndio hao sasa ni Val ni yeye anakula ice cream. Wakiongea ongea tu hapo na babake. Then the next minute tunaona akiumisha babake ice cream. Babake anamwambia, "Usijali msichana wangu, nitakupatia maisha yenye umeishi kutamani. Watu huku mtaa, hey, wacha tu. Watu wanashangaa kama huyu ni wewe, kama huyu ni mtoto wa Duncan. We ngojea tu. Tulia tu ijipe." He, Sharon anaingia, anaanza kusema, "He he, he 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 he. Yaani mnataka kuniambia vile tu mliniacha nyi mlienda kujibamba. Kujibamba yenu ni kukuja hapa kulamba ice cream, si ndio?" Aye, Duncan ako zile za, "Hapana Sharon, huu ni mtoto, wacha ajibambe." Sharon ako zile za, "Val." Anajaribu kuma ice cream, Val anakataa. Sharon ako zile za, "Val, yaani mimi nikubebe kwa tumbo miezi 9, actually sio 9, ni 11, na mimi nakuomba ice cream unakataa, na babako mwenyewe umemuumisha." The next minute Duncan anaambia Sharon, "Ah, we achana nayo, achana tu na hiyo ice cream. Wewe twende bedroom, niko na zawadi yako saa hii." He? Sharon anaambiwa afunge macho, ona vile anafunga macho and then anafunga macho and then ananini.
Anaanza kuhoreva, anaanza kuongea hapo na Duncan. Anaanza kumwambia ashaambiwa afungue macho, ashaona ni nini anapewa ni necklace. So anamwambia stop, stop, stop. Ai, umeamua ni kuniua na mapenzi. Duncan anaamka, anaenda anamvalisha. Na yeye Val akiwa huko bedroom anachungulia tu vile mapenzi ni moto moto, penzi lake moto moto, mapenzi yao moto moto. Tunaona Sharon akifanya nini? Akifurahia, anaanza kuambia Duncan, I was not ready for this. Yani unanipamba kunipamba, mi ni kama nimekuwa mtoto kwako, si ndio Duncan? Duncan naye anamwambia nilikuambia utulie upangwe. Na saa hii hata niko na gift ingine. Gift yenyewe iko wapi? Iko bedroom. Hey, sasa saa hii nataka ujitayarishe twende bedroom ukaione. Na yeye Sharon anaanza kusema bedroom kuna nini? Anaambiwa we ngojea. Hey, Neema after amesha breakiwa news na si it's time of course aongee. So bado ako shocked, anashindwa guy, did things have to happen this fast? Anaambiwa, anaanza kuongea na Ian. Ian anamwambia usijali ma'am, kila kitu hu happen na reason. Tunatoka hapo tunaona nani? Tunaona Jaden ako kwa room. Amelalia kitanda na yeye ameshikilia picha ya madhake, ni kulia analia. Tom na yeye wakiwa na Kate ni kuangalia tu wanaangalia Jaden akilia akiwa amejishikilia nini? Amejishikilia picha, anashtuka. Anaanza kusema sasa hii ni nini? Yeye tu analia kilio ile serious. Anaona hapana. Jojo wakati alienda na huko kitchen, ati alikuwa anaenda kutafuta kina Kate, kuangalia Jaden I mean, tulisikia akiitana na huko kwa background, Mark, mom, mom, Mark. Wakaenda wa kwenda, kumbe ni mtu alikuwa amebreak in kwa hiyo nyumba yao. So at this point wanaonekana wako na stress, wanashindwa ni nani huyu anaweza amua kufanya hivyo na what motive would be there, cause I mean these are people who are getting into the house and they are not doing anything. Hawaibi chochote, ni kama wametumwa kuspy or kutumwa kuspy or something. The next minute Mark anaanza kuulizwa na Kate, Mark, please niambie ukweli, ni nini mbaya? Na yeye Mark anamwambia it looks like someone alikuwa anataka kuingia kwa nyumba. Kate kusikia hivyo anashtuka sasa zaidi, anaanza kusema that must be dad, my dad. Not my dad, that must be my dad. Lazima akuwe ako behind all this. Na sasa sijui tutafanya nini wa? Kutoka hapo tunaona Jojo, Mark na Neema. Jojo anaanza kusema guys, we need to be realistic and serious here. I remember very very well wakati mwizi alishaingia kwa hii nyumba, hakuna kitu anaibanga, hata pesa ama nini, wao wenyewe wana livingi peacefully. It means ni kama wanakujanga wanapata kitu and then wanakosa kitu ya kuuza, kitu ya kuiba I mean. Cause I mean wanakujanga na hawaguzi anything. Mark anasema you know what, I've already reported and all that. A company is coming to fix cameras and CCTV. Please get to si utawasimamia. Ni Neema anaambia hivyo. Neema anamuuliza kwani wewe unaenda wapi? Anamwambia naenda kuongea na Joseph. So anamwambia okay ni sawa basi. At first akastasta and then akamwambia okay ni sawa basi. Bora usikae in case of anything. Yeye ana nini? Mark yeye anaenda, anabaki hapo, Neema anabaki na Jojo. Neema anaanza kuambia Jojo, Jojo, I'm very very happy and proud because of how you behaved today. Jojo ako like, I mean, it was the best thing I would have done. Sikuwa na option. Mark anamwambia yes, and you did the best thing. Yep. Then tunasikia simu after Neema ameingia ndani, after wameshamaliza kuhagiana, tunaona simu ya Jojo ikipigwa na nani? Dad. Dad ni nani? Eddie. We? Kumbe anamwambia ati aende. Jojo ni nani? Yeye ashaanza safari kwenda huko, lakini kukasirika amekasirika. Hey, wacha tu. Tunaona Naomi na huyo rafiki yake washaenda kwa Alphonse, ashabeba vitu zake already ako huko sasa. Then ni kuongea wanaongea.
Huyu rafiki yake anaanza kumwambia, we hapana, mi siwezi kuja sleepover huku. It looks like everything is just, I don't know. Bestie, uko sure about hii? Na ukirudi usetiwe up kusema ukweli. Anamwambia, ah, usijali. Huyu ni msee ako na haja na mimi na pia mimi niko na haja na yeye. So all in all lazima tutaweza kuwork pamoja. He, anamwambia bestie, listen. Leo ni siku ya kujienjoy na ya kulewa. And then anamwambia hapana, mi sitaki kulewa. We nikizimia huku alafu mwenyewe anipate nitaanzaje? Karen anamwambia relax, I told you to relax. So anaenda na huko anamwambia glass mbili tu, anakuja ni kama anaendea pombe. And then tunapata Jojo finally amefika kwa babake. We, Jojo amejaa nare, hata hataki kuongelesha babake. Chenye tu anamwambia ni kumsomea ile like mtu husomea mzazi or something. Sa Jojo ni yeye anasomea nani, anasomea babake akimwambia dad, listen, yani all this you've caused for us, it doesn't even make sense. Dad, this is not my dad anymore. My dad used to be very humble. My dad used to be respectful, and my dad would always mind his own business. I don't know what is wrong with you right now. Na Jojo anamwambia, listen, hakuna kitu yoyote sijafanya mimi. Na sasa I want unieleze vizuri, unipatie explanation kwa nini ulifanya nyumba, hii nyumba yenye tuko saa hii, kwa nini ulifanya ikakosa kuuzwa, ulikataa kupeana power of attorney iuzwe, utoe mum ndani. Did you even think about it? Eddie ako zile za, ah, please, I was already figuring a way out. So Jojo anaanza kupiga simu, kumwongelesha akimuuliza figuring a way out. Mom bado akiendelea kukua ndani. And then after Mark amekusaidia unaanza kuongea vibaya. Listen and listen to me. I don't care what you're going to do. Sell your cars, sell your properties, sell your hotel, sell that car you bought me, I don't care, and repay off Mark debts. Na kanatoka kanamwachanisha hapo. Jojo yeye anaenda anabaki hapo, babake anabaki hapo sitting peke yake. Tunapata Sharon, tunaletewa scene ya kwa Sharon kwa nyumba. Ni kuongea tu wanaongea pale na Val. Hata si haieleweki nini wanaongelea exactly. But before Sharon aingie walikuwa wanaongea vile watampunguzia hiyo dosi yake kwa sababu saa hii inaonekana ni kama anakumbuka kila kitu. And it has reached to a point that Duncan anashtuka na anaogopa because of what anaweza fanya. Anyway, and then tunatoka hapo tunaona Val ni kuongea bado anaongea. Then Sharon anaingia bado anaendelea na hizo gumzo, hata ni kama ni story story tu, story za jaba hivi. And then Duncan ananyamaza, anaambia Val, sikiza msichana wangu, watu watakupatia heshima ushangae, utakuwa unavaa vizuri, ngoja uone kila kitu yenye unataka na kupea, utatesa hii mtaa, wacha tu. Kwa hivyo ndivyo episode iliisha, my people. Tutaonana kesho aki guys. Asanteni sana na naomba msubscribe. Thank you.